Leo ulikuwa ni mzuri sana. Fainali ya leo kati ya Magoto na Nyakonga wamekuwa washindi kwa bao moja. Kwa hivyo Nyakonga, msije mkachukia sana kwa nini mmeshindwa. Huu mchezo ndivyo ulivyo. Mgeni rasmi, kwa nafasi hii mimi napenda kukushukuru sana na nashukuru wananchi wote waliofika hapa kuja kushangilia huu mchezo wa vijana wetu ambao walikuwa wanacheza. Na sasa hivi tumechagua timu, tumepata timu ya kata ambayo itacheza na sekondari, na hii timu inabidi tuiandae kwa sababu ilikuwa icheze tarehe 25 mwezi huu wa 9 kwa ugeni ambao tulikuwa na ugeni wa kiongozi mkubwa sana aliyekuwa anakuja kata ya Nyakonga kukagua miradi, mwenyekiti wa UWT Taifa Mama Chatanda. Lakini sasa hiyo ziara iliahirishwa mpaka tutakapoambiwa tutawajulisha. Tunataka siku hiyo mgeni akija rasmi ndio tutachezesha hiyo timu ya kata pamoja na sekondari, tutawajulisha. Kwa hivyo ule ugeni umeahirishwa, hautakuwepo mpaka tutakapowajulisha. Kwa hivyo nawashukuru sana sana wananchi wa kata ya Nyakonga, tuendelee kuwa na umoja huo huo. Tunaposhabikia vijana wetu na wenyewe wanafurahi. Mheshimiwa Diwani Viti Maalum Robi tarafa ya Nchage, nakushukuru sana kwa kusimamia hili zoezi na hadi limekamilika. Na tukimaliza kucheza na sekondari, timu ya kata itaenda kucheza na timu ya kata ndani ya Tarime kabla ya kutoka nje ya Tarime. Kwa hivyo mjiandae na mfanye mazoezi ya kutosha.
Shauri na diwani wa kata ya Nyakonga na ndugu wananchi wapendwa sana, wachezaji wa timu zote ambazo wameshiriki katika kombe hili kwa maana ya kijiji cha Kebweye, Nyakonga na sana Magoto kwa ushindi wa leo mzuri sana. Sisi tulianza kuona mpira mapema, lakini mmemaintain mpaka mwisho. Lakini Nyakonga amefanya kazi nzuri sana, na mimi niliwaomba kwamba mcheze kwa amani. Bahati nzuri hakuna mtu amemrushia mwenzake ngumi na mchezo umeisha, na kila mtu amepata zawadi yake, na mwenyekiti wa halmashauri ameshatoa maelekezo, na mimi nimesema mimi hiyo mipira ambayo nimetoa hapa kwenye vijiji vitatu ninaenda kugawa mipira kwenye vijiji vingine vyote vilivyobaki 85. Tuna vijiji 88. Maana yake nyinyi mmeanza kupata timu ya kata mapema, wataalamu watakuwa na shauri. Ina maana ukifanya vibaya unaondolewa kwenye timu ya kata. Sasa nimekua kuna kupanda na kushuka. Kama ukileta uzembe unaondoa. Kutakuwa na mechi za kirafiki. Nilienda kule Nyamongo kama mgeni rasmi, walikuwa na yeto Kemanyanki Cup na wenyewe wakapata timu. Lakini kuna timu nyingine na tamba tamba pale Sirari. Sasa mheshimiwa, okay, nataka nikupe mtihani. Kabla ya kwenda Tarime mjini, tushirikiane sisi wenyewe ndani humu kwanza kwenye jimbo letu la halmashauri hapo. Wanaweza wakatoka timu yako hapo kaenda Nyamongo, wana timu tayari, mshindi wa kwanza, kuna mshindi wa kwanza Sirari Nyayungu, tufanye mazoezi. Baada ya hapo tutakuwa na Waitara Cup ambayo itafanyika jimbo la Tarime vijijini na zawadi zitakuwa nene nene. Hiyo mbunge maana yake itakuwa babu kubwa, sio? Maana yake yenyewe ikiisha kama hapa, nimeshaangalia mapungufu nitaboresha. Kwa hapa nilikuwa darasani, nilikuwa na take note. Kwa hiyo mjipange vizuri. Lakini nimefurahishwa kwamba wananchi hamjagombana pande zote mbili. Mmeshangilia vizuri, mmetia hamasa na mpira umeisha kwa amani. Tutapeana maelekezo mengine kadri muda unavyoenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, wananchi nawashukuru sana watu wa kata Nyakonga. Endeleeni kufanya umoja huo na ushirikiano. Na sisi vijana, mpira sasa hivi ni ajira, mpira ni uchumi. Kwa hiyo mkijipanga vizuri, ile kwa sababu tutakuwa na timu ya jimbo, mtashindana na majimbo mengine, mtaenda mpaka kwenye wilaya zingine ndani ya mkoa wa Mara, ili tutengeneze timu nzuri. Unaweza kuwa ni fursa kwako. Asante sana na ushukuru sana, niwatakieni kila la
Kwa jina naitwa Mwita Senso, mchezaji wa Magoto ambao ndo washindi wa kombe letu hili la Cup. Tunamshukuru Mungu tumecheza mchezo salama na tumemaliza salama. Mchezo ulikuwa mzuri, lakini mapungufu ambayo yameonekana kwa timu yetu tutarekebisha. Lakini pia timu pinzani tunashukuru kwa changamoto, lakini pia tunashukuru kwa Mheshimiwa Grace kwa kudhamini hili kombe na hii ligi kwa ujumla. Tunamwombea aendelee kujitolea kwa ajili ya kukusanya vijana, kwa sababu tukiwa pamoja kama vijana ni moja ya chachu ya kuleta maendeleo katika kijiji chetu na kata yetu kwa ujumla ya Nyakonga.
Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Magoto Huduma, ni mdau wa michezo ndani ya kata ya Nyakonga, hususani kijiji cha Nyakonga. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa diwani wetu na mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Simeon Kilesi kwa kuandaa hii ligi. Hakika imewapa wananchi wa Nyakonga chachu maendeleo na hakika imeheshimisha kata ya Nyakonga. Hususani waandishi wa habari, nyinyi ni mashahidi, mmeona namna gani fainali hii imefana, imejitahidi, watu wamejitokeza. Watu walipojitokeza kuna mambo mengi sana wamejifunza, hususan sisi kwa hakika hatuna cha kumpa mheshimiwa wetu. Amefanya kitu kikubwa sana ndani ya kata, amefanya mambo mengi sana, amefanya mambo makubwa sana, na tunamshukuru sana mheshimiwa wetu Peter Waitara kwa kuja kufunga hii fainali. Amekuwa mgeni rasmi, ametoa zawadi kwa kila timu iliyoshiriki, mshindi wa tatu, mshindi wa pili, mshindi wa kwanza, na pia ametoa zawadi kwa mchezaji bora na man of the match, goalkeeper bora na hata mfungaji bora wa leo.
Kwa jina naitwa Penina Masaka, katibu mwenezi. Tunashukuru viongozi wetu tangia tulipokuwa ukiwa tulikuwa hatujapata nafasi ya maendeleo ndani ya kata yetu, lakini kwa sasa tangia tupate viongozi K na Waitara, tunamshukuru Mungu kwa kuwa watatuwezesha na tumepata viongozi ambao wametuletea maendeleo katika kata yetu ya Nyakonga. Kuhusu ligi ya jimbo tulivyojiandaa, sisi tunamuomba Mungu kwanza atupe mshikamano, upendo na amani kwa kuweza kuiendeleza hii ligi yetu ya Waitara Cup. Waitara pia ni kiongozi mzuri sana ambaye tumempata katika jimbo letu la Tarime vijijini, na tunamuombea kwa Mungu ili Mungu aweze kumbariki na aweze kutuwezeshea hata vijana ambao walikuwa ni ukiwa mtupu, ambao walikuwa ni maskini katika kata yetu ya Nyakonga. Tunafikiria pengine wangekuwa chokora, lakini kwa sasa hivi tunamuomba Mungu amewawezesha